Guys, how are you? Hope you're all fine. Welcome to my YouTube channel. I'm Suzzie B, or you can call me Suzanne. So, about this channel, we are talking about fashion, beauty, travel and lifestyle. So, leo nataka tuanze na how I started a mtumba business from selling phone accessory. As in, nilitoka kuuza phone accessories, nikaingia mtumba business, kitu yenye sikuwahi fanya before. So, sikuwa na any experience. So, nitaanzia na zile majobs nishaifanya. One, nilikuwa nime place Mombasa, nilikuwa nauza Agrovet na nilikuwa nafanya pia M-Pesa. So there I stayed like 8 months, then sasa nikakuja in Nairobi where nilikuwa nauza handbags. Then we shifted from handbags to phone accessories. So tukafanya fanya like a year. Then nikaenda nika give birth, nikarudi tena like 2 months. Then from there nikaenda another place. Still we were selling phone accessories, that is chargers, protectors, power banks and everything about the phone. Then sasa after hapo ndo sasa nikafanya hapo for almost 2 years. Then sasa at least hiyo place niliget experience sana about kuongea na customers, kuapproach customers and everything about packaging and selling in quantity and still selling quality things. So venye nilitoka hapo nika decide mtoi wangu alikuwa anaingia shule. So nikaona cause nilikuwa natoka kwa nyumba around 6:30 na ninarudi around 8:30, nikaona I won't be there for my kid. Na cause nilikuwa nataka niwe hapo as in asubuhi na prepare and then jioni tena namkujia, ama hata kama sitamkujia maybe niwe in a position yenye naweza come tunafanya hata homework and catch up. So nika decide wacha tu nitoke kwanza hiyo job. So venye nilitoka I stayed like 2 weeks bila kujua what else I'll do. So nikakaa home, nikakaa home and then I decided let me join mtumba, as in niingie tu kwa mtumba nifanye hiyo job niuze manguo. So sikuwa ni decided nitataka ladies ama nitataka kids ama nitataka men, menwear. So venye nilikaa tu hivyo nika decide, wacha niuze tu nguo za watoi. So I talked to one of my friends mwenye alikuwa in mtumba and nikamuuliza. So yeye akaniambia ita depend na mimi ile kitu nataka. Akaniambia so what I'll do nifanye research yangu vizuri and then ni decide ni nini nataka, then atajitolea nipeleke. So sasa hapo ndo nili decide nikafanya ka research hivyo, nikaona acha tu niende na kidswear ama children's wear na nikamcall. Then I went to town nikapata stall na I paid na sasa tukaenda na yeye Gikomba. That was my first, I won't say my first time because nimeendaenda Gikomba, but it was my first time kwenda hizo side za bales. So we went, akanionyesha ule mtu anamuuzianga bales and then we talked. She's a good lady because alini show, okay, she advised me venye nitaanza, ile bale naweza anza nayo and everything. So after hapo hatukubuy the bale, tuliendaenda tukafanya research, tukazunguka, tukacompare the prices, the bales, then we decided tuende tu back kwa huyo mama tumchukulie hiyo bale. So my first bale was baby rummage or baby light rummage ama na hiyo ni ile nguo zinakuanga tu light light tu watoi. Then we tukachukua, then we went to town, we went with it back to town. So hapo ndo huyo beshte yangu alinionyesha the way mtu you open a bale, the way you count your clothes, and they were many many pieces because ni too light, tumepangwa tumepangwa, so there were so many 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 pieces, around 500 and above. But pia ina depend na bale. So hautasema ati hiyo bale yenye maybe utafungua upate si 500 tena uanze kusema hapana ulisema ni 500. No, venye inakuanga kila bale inakuwa na pieces different. So yangu ilikuwa 500 and above. So I opened the bale and sasa hapo sasa ndo ilifika nikaanza sasa kupanga na akanionyesha everything yenye huwa ina happen na how to price your clothes depending na watu wenye wako around, cause hauwezi tena weka nini price kubwa na watu wenye unauzia maybe range yao iko kwa price ya mid hapo katikati, ama uweke price kidogo na ile place unauzia yetu unalipa rent na unafanya everything. So that's how I started a mtumba business. Na ile kitu naweza taka kusema ni Ukiwa na passion ama ukitaka kuanza anything, you can start. Kuna zile vitu lazima uwe na experience ama lazima ufanye research, yani lazima uwe na hiyo experience kabisa. But mi as for me, venye nilianzia hiyo mtumba business, hiyo ya kids, mi sikuwa na experience ati nishaiuza nguo before, sikuwahi. So what I did, nilistick na hiyo ya kidswear na nikaenda nikabuy na nikaambia God ani help from hapo. So nilianzia tu hivyo. So I started online, kuuzanga online, napiga picha na post na post, nikapata customers, nikapelekea my friends, nikapelekea watu wenye najua wako close, nikawapelekea my neighbors, and that's how I started kuuza sasa. So if you are there out there and you wanna start something, hata kama si mtumba business, anything you want to start, unaweza anza. As long as uko na passion, as long as maybe uko na capital, as long as unaona juu hakuna anything in business lazima you take a risk. You have to take a risk. So if unataka kuanza anything, go for it. So ikaa hivyo useme sijui nikianzia hii sijui nitaanza wapi, sijui watu watasema, sijui sasa nikianza what if nianze nifunge. Mi nasemanga anza, start. Hata ukifunga kuna wale customers uko na wao. Au customers umepata online au customers mabeshte wako wamejua unauza nguo, watakuwa wanakuita, wanakuambia niletee kitu fulani. If hauna, kimbilia Gikomba ama kimbilia ile place unajua unaletea. Usiwahi sema hauna anything ukiuza. Yule mistake watu hufanya wengi, unaambiwa na customer niletee dress, unapata beli yako dress zilishaisha, unasema sina dresses. So what you'll do, ni unakimbia Gikomba, unatafutia mtu dresses hata kama ni tano ama sita, unaleta. So that's how I started my business and now I have a year, sahii niko na 1 year na iko poa kabisa. So naweza kuambia if unataka kuanza hiyo business ama any other business, you can start as long as you have the capital, as long as you have the passion, as long as mind yako iko hapo na uko willing kuanza. Because kuna watu wanaanzanga biashara then akifika katikati anaboeka. So all I can say is that any business unataka kuanza, unaweza anza. So guys, thank you for watching my channel. I wanna say we meet next time nikieka another content, nitawekea another content. So keep watching, subscribe, share, like, comment na tell a friend to tell a friend. Please, please, please subscribe and subscribe, subscribe.